Kila aliyempokea Yesu ana Roho Mtakatifu kiwango fulani. Lakini kuna wale waliojaa. Hebu sema kujaa. Ndio maana tunaita umejazwa na Roho Mtakatifu, kujaa. Na kuna wale ambao wamebatizwa, to be baptized by the Holy Spirit. Kujaa maana yake umejaa, unanena kwa lugha. Kubatizwa maana yake umejaa mpaka ukazama ndani ya Roho Mtakatifu. Ndio vipindi vipawa au karama vinaonekana waziwazi. Lakini watu bila kujua, anamkubali Yesu, anamkubali Mungu Baba, ukimwambia Roho Mtakatifu anasema hapana. If you don't have the Holy Spirit, you don't have Jesus, but you have Christian Academy. Narudia tena, kama huna Roho Mtakatifu hata Yesu huna, ila una elimu ya Kikristo. Zawadi kubwa kuliko zote ambayo Mungu ametupa ni kushare roho moja pamoja naye. Si rahisi mimi nikakupa roho yangu utumie, unless unichukue msukule. Lakini Mungu ametupa roho yake. Roho Mtakatifu sasa anapoingia ndani yako, sikiliza vizuri sasa. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, haingii kwenye mwili, anaingia kwenye roho, kwa sababu roho na roho zinakwenda pamoja. Sasa unapokuwa unanena kwa lugha, randukusakiparatikilala, Roho Mtakatifu pamoja na roho yako wanazungumza. Tukasoma lile andiko kwamba kwa maana Roho Mtakatifu na roho zetu hushuhudia kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kuna maongezi kati ya Roho wa Mungu na roho yako. Na maongezi hayo wanapoanza kuongea, Roho wa Mungu anaingia, Mungu, roho ya Mungu inaingia ndani ya roho yako, na Roho wa Mungu na roho yako wanaanza kuongea. Wakiwa wanaongea ndio unajikuta wewe unanena kwa lugha. Sikiliza, maombi hayaleti ufumbuzi wa maisha. Shock, eh? Narudia tena, maombi hayaleti ufumbuzi wa maisha. Maombi hayabadili maisha. Shock, eh? Ila kinachozaliwa kutoka kwenye maombi ndicho kinachobadili maisha. Umenielewa eh? Ndio maana kuna waombaji wengi. Nilihudhuria semina, nilihudhuria kongamano la fulani, mwezi fulani, alipokuja fulani, lakini uko the same. Ina maana hakuna vinavyotoka. Baada ya kunaomba kuna vitu lazima vitoke, vikubadilishe. Havitoki vitu. Unaomba tu rendalamakapa seteterekapa periama sentalakapa, na kweli kuna maongezi yanaendelea kati ya roho yako na roho wa Mungu, wanaongea kabisa, na roho wa Mungu ameleta kabisa, sikiliza mwanangu, nimekuja leo kukwambia kama unataka kuolewa fanya 1 2 3 4 5 6. Umenielewa? Yaani ndio maana unapokuwa unaomba unasikia karaha fulani, ile roho inasema kabisa, Baba nimekuelewa, Baba nimekuelewa, nimeelewa sana, na mpaka unajisikia kana kwamba tayari umeshaolewa au tayari una shamba au tayari umesafiri, ila nafsini, ile nafsi, hayo maneno sasa ambayo Roho wa Mungu anaongea na roho yako lazima sasa yatiririke, yaingie kwenye nafsi yako. Yakifika kwenye nafsi, kwenye nafsi ndio kuna ubongo. Ubongo ndio uelewe sasa, kumbe nimeambiwa niende Manzese. Aha, kumbe nimeambiwa nianze biashara ya kuuza chumvi. Aha, kumbe nimeambiwa ili niwe tajiri nifungue genge mtaa fulani. Ile genge unalifahamu wewe. Sasa ikifika nafsini pale inatafasiriwa sasa. Inatafasiriwa kwenye akili mle kuna elimu. Kwenye nafsi kuna elimu, kuna hisia. Inapotafasiriwa sasa tayari na flow kwenye mwili. Ndio sasa unaanza kutembea sasa wewe yani najisikia kabisa. Unaanza kusema hivyo, najisikia kabisa baada ya maombi nikamwone mchungaji, najisikia kabisa. Ila mtu asemi Mungu kasema, maana hajajua Mungu amesema, anasema najisikia. Ndio maana mtu anakuja kuambia mchungaji najisikia. Najisikia nije nikuone. Na mimi nasema mimi siwezi kumuona mtu anayejisikia bwana. Ungekuwa umeongozwa na Bwana tungeongea. Sema mwingine nimeguswa. Mwingine kuna kitu wanamuita Roho wa Bwana kitu. Nimeguswa au najisikia au I am touched au I am moved, I am compelled. You are not touched, you are not moved, you are not compelled.
If you realize that the Lord has said and the Lord is leading me to do his will, to do his purpose for my life, and you will do it boldly because you know when he says, no one can say no. Oh, if you are not happy, I'm happy myself. Kwa nini tunafunga? Tunafunga ili kuifisha nafsi iache kuzuia zuia mambo yanayotoka rohoni. Unanielewa sasa? Tunafunga kuifisha, kuipunguzia jeuri, kuipunguzia opposition, upinzani, kuiambia wewe si unyamaze, si unyamaze nipate taarifa ya nilikotokea. Ndiyo maana prayer, what is prayer? Prayer is requesting God to interfere human affairs. Unamwambia Bwana, mimi ulinileta hapa duniani, lakini nimepoteza mawasiliano. Roho wa Mungu anapoleta, anaongea na roho yako sasa. Sio kwamba wewe utajua akiwa anaongea na roho yako. Ndiyo maana ya maandiko haya kwamba yeye anenaye kwa lugha hasemi na mtu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye. Ndiyo maana rekapatilimisa, hakuna anaelewa. Kwa nini? Kwa sababu roho yako inasema na Mungu, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Ile Wakorinto wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 4, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hujenga kanisa. Roho Paulo anasema namshukuru Mungu ya kwamba nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Utaona mahali kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Now, let's move again into another stage. Sasa Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Na nikasema I want people to understand. It is not only the people who speak in tongue do have the Holy Spirit, but even the people who don't speak in tongue do have the Holy Spirit in them, but they don't know the display of the manifestation of the Holy Spirit through their lips. Hakuna mtu anayeweza kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Hii ndiyo sababu unaona wanafunzi wa Yesu walikemea mapepo kabla hawajajazwa Roho Mtakatifu. Hii ndiyo maana unajua unaweza ukamwona mtu haneni kwa lugha, lakini haimaanishi hakuna Roho Mtakatifu ndani mwake. Kwa sababu Yesu si alikufa, akazikwa, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sasa wewe unaposema unampokea Yesu, unapokea nini? Tunasema kutokea kule atarudi kuwahukumu wenye haki, walio hai na waliokufa. Right now Yesu yuko mbinguni. Unaposema Baba Mungu, katika jina la Yesu nampokea Yesu, wakati tunasubiri mara Yesu arudi mara ya pili kutokea mbinguni, unamaanisha nini? Tunasubiri unyakuo, si ndio? Aje atunyakue. Unaposema Yesu yuko ndani yako, ina maana akitaka kunyakua atatokea ndani yako. Sasa ina maana gani kusema tutamlaki hewani? Ina maana gani kusema kwa maana parapanda ya mwisho italia, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, nasi tulio hai tutanyakuliwa, maana lazima tukutane naye hewani. Tutakutanaje naye hewani kama anakaa mioyoni mwetu? Maana yake ni kwamba Yesu kabla hajaondoka alisema hivi kwenye kitabu cha Biblia ile Yohana sura ya 16, yawafaa mimi niondoke, maana nisipoondoka yule msaidizi hatakuja kwenu. It is for your good that I go, because if I don't go, the Paraclete will not come to you. Hili neno msaidizi kwa Kigiriki linaitwa paraclete. Hebu sema paraclete. Sema tu hata kama huelewi. Paraclete. Neno paraclete ni neno la Kigiriki linalomaanisha the same but of different nature. Yesu anasema mimi naondoka, lakini yule msaidizi anaitwa paraclete. Yaani yule msaidizi ni yule yule kama mimi, lakini wa asili yangu, lakini tofauti. The same nature, he is different but he is just like me. Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kimsingi unaposema Bwana Yesu, ninakupokea ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, anayeingia ni Roho Mtakatifu. Lakini amebeba mambo ya Yesu, amebeba damu ya Yesu, amebeba neno la Mungu, amebeba ufufuo na uzima, amebeba kifo cha Yesu msalabani. Yeye ni yule yule kama Yesu, ni parakleti, ni yule yule kama Yesu, mambo yake ni kama Yesu, anatembea kama Na ndio maana Yesu alisema atakapokuja yule msaidizi hatanena kwa shauri lake mwenyewe, atatwaa katika yaliyo yangu, atawapasha habari. The Paraclete. Sasa kwa hiyo ndio maana unapompokea Yesu, karibu Bwana ndani ya moyo wangu, anaingia ni Roho Mtakatifu. Lakini Yesu, lakini Roho Mtakatifu. Ndio maana asiye na Roho wa Bwana huyo sio wake. Na ndio maana mtu anayesema hakuna cha Roho Mtakatifu, hata Yesu hana. Kwa sababu tunaye Yesu kupitia Roho Mtakatifu. Ndio maana ukitaka kujua nguvu za Mungu namjua Roho Mtakatifu. Ukitaka kujua karama za Mungu namjua Roho Mtakatifu. Ukitaka kujua miujiza ya Mungu namjua Roho Mtakatifu. Ukitaka kujua maajabu ya Mungu namjua Roho Mtakatifu. Huduma za Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu, ishara za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio in charge wa kanisa kwa sasa. Yesu yuko mbinguni, Yesu yuko mbinguni, atarudi mara ya pili. Lakini Roho Mtakatifu ndio yote katika yote. Na ndio maana mtu anayekuwa karibu na Roho Mtakatifu anakuwa rafiki wa Bwana. Mtapokea nguvu akisha kuajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndio chanzo cha power. It is the source of miracles, the source of wisdom, the source of knowledge, the source of power, the source of understanding, the source of changing all your life by the Holy Spirit. Lakini watu bila kujua, anamkubali Yesu, anamkubali Mungu Baba, ukimwambia Roho Mtakatifu anasema hapana. If you don't have the Holy Spirit, you don't have Jesus, but you have Christian Academy. Narudia tena, kama huna Roho Mtakatifu hata Yesu huna, ila una elimu ya Kikristo. Elimu ya Kristo maana yake unajua Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni, atarudi mara ya pili. Ni kama fizikia au kemia au sociology. Unaelewa the law of conservation of energy. The law of conservation of energy. Energy can neither be destroyed nor created. Unajua the principle of the Archimedes principle. Unajua. Na mtu, kuna watu wana elimu ya Kikristo wanafikiri wana Yesu ndani. Una elimu tu. Kama huna Roho Mtakatifu una elimu tu. Sasa Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako ni Mungu. Haingii ndani ya nafsi au ndani ya mwili, anaingia rohoni mwako. Na kunakuwa na maongezi. There is a conversation between your spirit and the Spirit of God. Wathesalonike wa pili sura ya 5 na mstari wa 20 nilisoma jana. Roho zenu na miili yenu na nafsi zenu zitunzwe bila hatia hata siku ya kuja kwake Mwana wa Adamu. Kuna mtu mmoja, ukifanikiwa soma kitabu kimoja kinaitwa Spiritual Man by Watchman Nee. Kimeandikwa 1926. Ni Mchina mmoja ambaye aliishi zamani, alimfahamu Mungu sana, anaitwa Watchman Nee. Spiritual Man by Watchman Nee. Kitakuonyesha roho, nafsi na mwili. Sasa Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya roho yako, narudia tena, anakuwa sasa ameleta majibu ya maisha yako. Anapoingia ndani yako, anaanza kuongea na roho yako. Anaanza kuongea na roho yako. Lakini ili wewe uelewe, lazima nafsi ielewe. Lakini katikati ya roho ya mtu na mwili wa mtu kuna nafsi. Na ndani ya nafsi kuna mambo kama manne hivi. Cha kwanza ni will au utashi. Cha pili ni mind au nia. Ndani ya nia ndio unaweka elimu. If you have a master's degree, if you are an engineer, then ni kwenye nia. Alafu kuna hisia, kujisikia kucheka, kujisikia kulia. Kuna hisia, emotions ndani ya nafsi. Alafu ndani ya nafsi kuna moyo ambayo inaitwa subconscious, ambayo ndio store, hifadhi ya kuhifadhi vitu. Ndio vitu vyote vinahifadhiwa hapo. Sasa kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoongea na roho yako, yale maneno, maongezi hayo lazima yaingie ndani ya nafsi yako. Yakifika ndani ya nafsi yatafasiriwe. Yanapotafasiriwa ndio unaelewa sasa, unaelewa kwamba actually Mungu ameniambia nianze biashara fulani. Mungu ameniambia nikamwone mtu fulani. Ni unapiga hatua. Sasa kama nilivyosema, kama hujajua kusikiliza kinachotoka rohoni, Ukifunga miaka 100 au miaka 200 au mwaka mzima hutapata. Sio kwamba Mungu hajakupa, amekupa ila hujajua. Hamnavyo kwa maana hamjui kuomba. Unaelewa? Hamnavyo kwa maana hamjui kuomba. Kwamba unapoanza kuomba, Baba nataka kiwanja. Ndio maana Biblia inasema Mungu hapendi kuwatesa wanadamu. What happens to you? God answers prayer 100%. 100%. The only problem is that we are ignorant. My people do perish because of ignorance. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. For lack of understanding. Sasa, kwenye nafsi hapa sasa, sikiliza vizuri. Kwenye nafsi hapa sasa, nafsi na yenyewe ina mawazo yake. Tupige hatua ili sasa twende mahala ambapo tungependa kuishia. Kwa hiyo Roho wa Mungu anapokuwa anaongea na wewe ndani ya moyo wako, unakuwa wakati huo mwili unanena kwa lugha. Kwa wale ambao wamejaa Roho Mtakatifu. Nimesema kila mtu ana Roho Mtakatifu, kwa maana kwamba kila aliyempokea Yesu ana Roho Mtakatifu kiwango fulani. Lakini kuna wale waliojaa. Hebu sema kujaa. Ndio maana tunaita umejazwa na Roho Mtakatifu, kujaa. Na kuna wale ambao wamebatizwa, to be baptized by the Holy Spirit. Kujaa maana yake umejaa, unanena kwa lugha. Kubatizwa maana yake umejaa mpaka ukazama ndani ya Roho Mtakatifu, ndio vipindi vipawa au karama vinaonekana waziwazi. Lakini basically kunakoitwa kubatizwa ni kule kuvunja ile shell, kuvunja ile shell, kuvunja ule ukuta wa nafsini, kiasi kwamba unaponena kwa lugha unasikia ile tafasiri ya maongezi ya Roho Mtakatifu na roho yako inapenya moja kwa moja mpaka ndani ya nafsi, unaanza kusikia vitu clear. Ndio maana unaweza kumsikia mtu ameomba mpaka akakimbia, watu wanajua ni kichaa, huyo kapata kitu. Unamwona mtu anaomba mpaka anakimbia, unamwona huyu kichaa, wewe hujapata kitu. Sasa hebu tuone hii jambo. Kwa hiyo nafsi na mawazo yake. Unapokuwa unaomba yandulukushakapa barata, Baba Mungu nakuomba unisaidie, unashangaa wazo linakuja. Hivi kweli nyumbani umefunga mlango? Mlango umefungwa. Wakati unaomba landuru na makapesa sasa ira, unaanza kusikia linaanza kuja wazo. Hivi umefunga mlango? Umefunga mlango. Lile wazo linatoka nafsini likutenge na maongezi yanayoendelea nafsini. Unaendelea kuomba, alafu wazo linakuja, huyu baba atakulipa deni kweli alivyojeuri. Utalipa kweli, utalipa kweli. Na ndio maana unaona huwa tunaomba tunafumba macho. Hakuna mahala kwenye Biblia palipoandikwa fumba macho. Hakuna. Hakuna sehemu kwenye Biblia inasema ukiwa unaomba fumba macho. Utaona Yesu akaangalia mbinguni. Tena kuangalia ndio kibibilia zaidi. Ila sasa unapoangalia vita inaongezeka. Kwa sababu sasa nafsi unashindwa kuidhibiti. Wewe unaanza kuomba imana na umefungua macho yalalabasi teteke pasha tala, anapita unayemdai ambaye tena amekuchenga zaidi ya miaka miwili. Si hujafumba, Mungu hajasema fumba macho, anapita unayemdai na amekuchenga miaka miwili, una stop hapa hapo, unasema nikachukue mzigo wangu. Au unaomba umefungua macho, umekazana kabisa katika jina la Yesu Kristo, yatakaparabata, anapita anayekudai. Unaona nimeonwa. Kinachokupeleka yule Mpemba au yule Mchaga yule au yule sio pia anakudai, unalala chini kabisa na maombi yanakata ghafla. Lakini ungekuwa umefumba macho ingekusaidia. Kwa hiyo kufumba macho kunasaidia ile nafsi, ile shell ya nafsi kuipa adabu. Lakini mtu anakuambia wewe ufumbi macho, wewe sio wa mbinguni, mwambie hapana. Ni ngumu sana kuwa stable kuomba bila kufumba macho. Ngumu sana. Kwa sababu mara unafumba macho anapita baibui fulani, anapita baibui fulani, anatembea yani kwa namna ya ajabu, mara aende kushoto, mara kulia, unaanza kumwangalia, I say baibui huyo, baibui huyo, I say, I say. Kwa hiyo nafsi ina mawazo. Hebu sema nafsi ina mawazo. Na ndio maana hiyo mind, ndani ya nafsi kuna mind.
Mind can only be interpreted as a faculty of thoughts and imagination. Mind is a faculty of thoughts, reason, imagination and academics. Ndani ya nia ambayo ni kwenye nafsi. Kwa hiyo kweli ndani yako kuna Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu amekuja na fumbo. Analo kabisa. Na anapokuja na fumbo, Roho Mtakatifu anataka kuambia jambo. Anaiambia roho yako. Sasa haya maongezi sasa yanatakiwa yatiririke, yaingie ndani ya nafsi yako. Yanapotiririka hapa, yanatiririka kama wazo. Yanakuja kama wazo. Kama ambavyo nafsi yako inazalisha mawazo yanayokutoa kwenye maombi, linatakiwa roho yako izalishe wazo linalokufanya upate direction. Kwa sababu Mungu ana mawazo. Mungu ana mawazo. Isaya 55 na mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu. Tumeona hapa mawazo mawili, mawazo ya Mungu yanayotoka ndani ya roho ya Mungu, kati ya maongezi ya roho yangu na roho ya Mungu, na mawazo yetu yanayozuka kutoka nafsini. Mungu anasema mawazo yangu siyo yenu. Yaani yale mawazo yanayotokea rohoni kati ya maongezi ya roho yako na Roho Mtakatifu ni tofauti na mawazo yanayozuka kutokea nafsini. Utaona Isaya 55 na mstari wa 9. Biblia inasema hivi: kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Ameendelea tena, mawazo ya Mungu vs mawazo ya wanadamu. Kwa hiyo unapokuwa unaomba sasa, sio wala usiseme kwamba lazima uwe Superman, wala usiseme kwamba lazima umeokoka miaka 10 iliyopita. Hata kama ukiokoka leo, it will happen the same. Unaomba yandala na makipiriribesho tuturu na makapa. Unapokuwa unaomba tayari Roho wa Mungu na roho wako wanazungumza, na roho yako wanazungumza. Na kwa sababu Roho wa Mungu ana mawazo, kwenye maombi hayo ukiwa unaomba, unaomba umetulia, unaomba unatulia, unashangaa katikati ya maombi linakujia wazo fulani zuri. Linakujia wazo fulani, kwa nini usianze saruni? Kwa sababu kwenye maombi yako umeomba unataka mtaji. Hakuna mahali ambapo euro au dola au yeni za Japan au quartz za Korea au wang za Hong Kong zitadondoka kutoka mbinguni kama jibu la maombi. Haitatokea. Haitatokea. Inatokea kwenye Case Church ambapo Elia analishwa na kunguru, ambapo Elia analetewa gudulia la maji. Ila leo maji yapo Bakhresa, Uhai, Kilimanjaro, Masafi, Viva yapo. Kwa hiyo hutaletewa. Leo kinachofanyika, Mungu anakupa mawazo ya biashara gani uanze ili uwe tajiri. Mungu anakupa mawazo uende wapi upate mtaji. Mungu anakupa mawazo uzungumze na nani ili upate nini. Unapoyapokea mawazo hayo yanaanzia rohoni kuja nafsini. Ukiyasikia yale mawazo umetajirika. Wait. This is why we have so many prayer warriors, but we have few people who receive results of their prayers. Sasa naenda tena. Naenda tena. Unapokuwa unaomba, unaomba ranta kapa shetete katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa unapokuwa unaomba, unaomba, unaomba kwa sababu Mungu ana mawazo. Mungu sasa yuko ndani ya roho yako. Anachofanya Mungu sasa anaachia wazo. Kwa sababu wewe umeomba mtaji upate pesa. Mungu anaachia wazo. Wakati wa katikati ya maombi kabisa pale yanduruna makapapa irialala baba sitata, unaanza kujisikia Bwana uanza biashara ya mbao. Unaanza kujisikia kuanza biashara ya mbao. Sasa kwa sababu umeshafundishwa mawazo ni mabaya, ulishajifundisha kwamba funga mawazo. Unasikia kabisa kwenye maombi kabisa unasikia uanze biashara ya mbao. Ukiwa unaomba landala makepasata iriabasetetekepa iriamasunduru na makapa, unaanza kujisikia ni kuanza biashara ya mbao. Ukisikia kuanza biashara ya mbao unasema kwa jina la Yesu, ewe wazo baya unayenitoa kwenye maombi na kufunga. Wewe unafikiri kwamba kinachobadilisha maisha ni maombi. Maombi hayabadilishe maisha.
Kinachotoka ndani ya maombi ndicho kinabadilisha maisha. Ukiingia kwenye maombi usitoke na kitu, umekula hasara. Lazima uingie kwenye maombi ujue namna ya kusikiliza. Ninasema kwa jina la Yesu, lazima utoke na kitu. Lazima utoke na wazo la mtaji, na wazo la ndoa, na wazo la safari, na wazo la kiwanja. Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala hapendi umaskini. You will be successful, I say, in Jesus name. Shout and say amen. Wey! Sasa tupige hatua. Tupige hatua. Kwa hiyo sasa yule Roho Mtakatifu kwa sababu amekuja ndani yako, na Roho Mtakatifu ni Mungu, na Mungu ana mawazo. Na anasema mawazo yangu si mawazo yenu. Unaomba yendana na makapasititi yarabakapatututurunama pia masunduru kapapa irabakipa sandi iramasututurunama kambataba. Lakini unapokuwa unaomba using'ang'anie eti lazima utaje yale mambo 20. Kama umejazwa Roho Mtakatifu usianze kung'ang'ania landuru na makapasita yarababa mchumba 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 iramasapapapa kiwanja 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 irababa sapapa mtaji mtaji. Using'ang'anie hayo. Kama umejazwa Roho Mtakatifu endelea kuomba tu, nena kwa lugha. Utashangaa tayari kuna wazo linaanza kuja hapo katikati ya maombi. Wazo linapoanza kuja katikati ya maombi pale juu ya ndoa yako, linaanza kuja wazo. Licheki hilo wazo, halipingi neno la Mungu. Lile wazo je, liko sawa na Biblia? Ukilikuta liko sawa na Biblia, chomoka hapo, anza kuandika. Tayari hapo umesikia Mungu anaongea na wewe kupitia wazo hilo. Tayari sasa umeshasikia Mungu anaongea wazo lile. Kwa nini wewe unamtukuza shetani sana kwamba kila kinachotokea kwenye maombi eti ni shetani? Toka, vunja. Amefikaje kwako? Umefunga na kuomba siku 40, leo anafikaje kwako? Nataka kukuamsha leo, uamke uanze kusikia sauti ya Mungu. Mawazo ulionayo yanayotoka ndani ya rohoni ndiyo sauti ya Mungu juu ya maisha yako. Let me tell you a secret. And this is what has transformed my life ever. The greatest secret is to know the voice of your spirit. The voice of your spirit is called conscience. Kuna kitu kinaitwa dhamiri. Ni sauti ya roho ya mtu hata kabla hajajazwa Roho Mtakatifu. Ndiyo maana mtu awe Banian, awe Muislamu, awe Katoliki, awe Anglican, anajua baya na zuri kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu ndani ya mtu kuna roho, na sauti ya roho ni dhamiri ya mtu. It is that feeling of good and bad. Whether you are born again or not born again, whether you are Lutheran or Anglican, whether you are Buddhist or whatever you call yourself, but you know what is good and what is bad. You know it. And that is the voice of your conscience. Sasa, sikiliza vizuri. Kwa hiyo unapokuwa unanena kwa lugha, unanena kwa lugha, unanena kwa lugha, katikati ya maombi hapo, kuna wazo linakuja. Lakini wazo hilo linaendana sawa na Biblia kabisa juu ya hali ulionayo. Mimi nikiwa naomba, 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 natafuta kitu. Ni kama hivi hapa tulitaka kununua uwanja huu. Uwanja huu hapa milioni 400 hapo ulipokaa hapa. Sasa mimi naomba, wakati naanza kufunga zile siku za mwanzoni nilikuwa na vita sana. Lakini naomba, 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 tayari kwenye moyo linakuja wazo. Linakuja wazo. Linapokuja wazo linatirika kwenye nafsi yangu. Paka linaniongoza, fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wazo. Usianze kulikemea lile wazo, shindwa. Kwa nini unanijia niko kwenye maombi? Eti wewe unafikiri kwamba kule kufanya la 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 kwa muda mrefu ndiko kukubaliwa na Mungu? Ni kile kinachotokea kwenye la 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 ndicho kinacholeta maajabu. Sio la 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 yenyewe, ile rekoposatete sio Roho Mtakatifu yenyewe. Kinachozaliwa kutokana na hayo ndicho kinachobadilisha maisha yako. Kuanzia sasa tukiomba, anza kusikia mawazo ya Mungu yanayotokea ndani ya roho yako, na utashangaa, utashangaa kwa jina la Yesu. Kama unafurahi useme amen. Watu wengi hawezi wakakupa, watabaki wenyewe. Unashangaa akiongea ni mchungaji anaongea kila kitu.
Ili awe mchungaji amevihifadhi vitu asiwaambie wengine, maana anajua akiwaambia wengine watakuwa kama yeye. Sikiliza, mimi najua silaha moja ya kwenda juu ni kuwaleta watu wengine pale ulipo. Ukiwaleta pale ulipo wengine, mimi napanda juu zaidi. Biblia inasema nitakapoinuliwa nitawavuta watu wengine waje kwangu. Mimi nimeinuliwa, natumia kuinuliwa kwangu na kuvuta wewe na familia yako katika kumjua Bwana ili uje pale ulipo. Ukifika pale ulipo, mimi nahama tena na kwenda juu zaidi na kuvuta tena na kwenda juu zaidi na kuvuta tena na kwenda juu na juu na juu na juu zaidi. Anayependa hayo sema amen. Naye alipopaa, naye alipopaa, naye alipopaa alitoa wengine kuwa mitume, manabii, walimu, wachungaji na wainjilisti, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, ili kazi ya huduma itendeke, na hata sisi tukue sana, tumjue sana mwana wa Mungu kufika cheo cha kimo cha Kristo. Yaani kwenye kujua Mungu tunatakiwa tujue kama alivyojua Yesu. Kwa hiyo mimi napopanda kwenye level ya understanding hapa na kuvuta wewe na kuleta hapa, nikiona umenifikia mimi napanda juu kidogo tena na kuvuta tena wewe na kuleta hapa, mimi napanda juu kidogo tena. A giver is a receiver. If you want to receive, you must be giving to the people. If you give to the people, you receive from God. I speak tonight and I say, in the name of Jesus, I destroy every problem. I destroy every failure of your life. I declare freedom and liberty to your family, to your home, in the name of Jesus, the Son of the living God. Be free and free indeed. Hallelujah. Shatekesekerakapate parata heriamaseke satatata. Hapo nimepokea, nimeambiwa waambie watu wangu wajipe moyo, maana unayowaambia ni kweli na amina. Yale nayokuambia yako vile vile, yameshapimwa katika kamba za Bwana. Mawazo ya Mungu yatazuka tangia moyoni mwako, yataingia nafsini na yatakuletea utajiri kwa jina la Yesu.